Utaona wale watu wema Mwenyezi Mungu amewasifu kwamba nyakati hizi wabil ashari hum yastaghfirun, katika nyakati za maladaku wao wako macho na nini? Istighfar, wanaomba tauba kwa Mwenyezi Mungu, kisha wanarudi wanaomba dua. Kwa hiyo upatilize nyakati ambazo kwamba ni tukufu, mfano wake ni hizo ambazo kwamba tumezieleza, na Mola anatuambia kwenye Qur'ani, wabil ashari hum yastaghfirun, na ule wakati wa maladaku wao wanapatiliza kuleta istighfari na dua. Na mimi na wewe tukitaka maombi yetu yakubalike, tutekeleze hao masharti, alafu tupatilize hizi nyakati bora. Na miongoni mwa wakati bora baina al-maghrib wal isha, hii muda huu sasa ni katika nyakati ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezifadhilisha. Kisha vile vile akatuambia al-ightinamu ahwalu al-fadila, kupatiliza hali zilizokuwa bora. Kuna hali ni bora zaidi kuliko hali nyingine. Hivi ulivyokaa wewe hapo unasikiza darsa ni miongoni mwa hali nzuri, lakini kuna hali nzuri zaidi. Kama vipi? Kama kahalati sujud, kama hali ukiwa kwenye sijida pale ukisujudu, wewe uko kwenye hali nzuri sana pale, ndio nafasi sasa uombe dua zako pale, ndio nafasi ulilie shida zako. Malasafi shadid, watu wanakimbilia watu kuambia shida zao. Mwanadamu hawezi kukusaidia bali atakusaidia alafu atakusema, lakini shida yako mwelezee Mwenyezi Mungu, na sehemu ya kumwelezea Mwenyezi Mungu ni kwenye sijida pale. Mtume anasema sehemu ambayo kwamba mja anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu ni wakati akiwa amesujudu. Pale sasa unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, mnong'onezee pale, mwambie shida zako. Ile ni katika ahwalul fadila, ni hali zilizo bora zaidi. Watalaq aljeish, na pale majeshi yakikutana sasa kwenye jihadi, jeshi huku na huku, kafiri na Waislamu wanapambana, wakati ule muombe Mwenyezi Mungu, ni katika hali nzuri zaidi, Mwenyezi Mungu anakubali maombi. Wa nuzulil ghaib, wakati mvua ikiteremka, ni baraka zile zinashuka kutoka mbinguni, omba dua yako. Wama baina al-adhani wal iqama, na baina ya adhani na iqama, kukaadhiniwa kabla kukimiwa, time ile sasa, wakati ule ni wakati mzuri sana wa dua, dua zinakubalika. An Abi Hurairah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih azza wa jalla wa huwa sajid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira ya kwamba aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, karibu zaidi anapokuwa mja na Mola wake azza wa jalla aliyetukuka, wa huwa sajid, ni pale unapokuwa umesujudu. Tukaambiwa ni sehemu bora, ni katika hali bora pale wewe ulete maombi yako. Kisha Mtume akasema faakthiru min ad-du'a, ama faakthiru ad-du'a, kithirisheni dua. Ndipo pale ukimwona imamu ameziwia kwenye sijda, ujue anaomba pale, na wewe lete maombi yako, mlilie Mwenyezi Mungu shida zako. Rawahu al-Imamu Muslim wa Abu Daudi wa Nasai. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim na Abu Daud na An-Nasai. Miongoni mwa adabu za dua, istiqbalu al-qibla, ni kuelekea kibla. Tumesema mwanzo uwe tohara, hizo ni katika shuruti. Tumesema katika adabu dua ni kutafuta wakati uliobarikika na kutafuta hali ambayo kwamba ni nzuri zaidi kwenye sijda, na tukasema miongoni mwayo ni kuelekea kibla, kwamba Mwenyezi Mungu elekea kibla. Baada ushafanya yote hayo, elekea kibla, istiqbalu alqibla wa rafi alyadayn, na uinue mikono yako miwili, inue mikono ya Rabb. Wengine ufanyewe Mungu ndo akupe mingi zaidi. Uinue nini mikono yako miwili, bihaithu yura bayad alibtain, ndio onyesha mikono kiasi ya kwamba mpaka ile weupe wa makwapa yako yanaonekana. Angalieni watu wanapokwenda kwenye Jabal Arafa pale, kila mmoja analalamika akiinua mikono yake, ya Allah, ya Allah, watu wanaomba dua. Kwa hiyo na sisi tuinue mikono tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An Jabir bin Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ata mawqifun bi'arafa wastaqbala alqibla wa lam yazal yad'u hatta gharuba ash-shams. Jabir anatuambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijia mawqifu bi'arafa, alikwenda kwenye msimamo wa Arafa, wastaqbala alqibla, na akaelekea qibla, walam yazal yad'u hatta gharubat ash-shams, na hakuacha kuwa anaomba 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 mpaka jua likafanyaje, likapondoka. Kwa hiyo watu waombe, na miongoni mwa adabu za kuomba ni kuelekea kibla, na ndio utaona wale wanaofuata masharti na adabu, Mwenyezi Mungu anakuwa ni rahisi kuwakubalia. Tusikia mtu fulani ana kabuli, la, amefuata sharti za kupata kabuli. Kama vile mambo ya kidunia, kama mtu fulani bana amefaulu, amefuata njia za kufaulu, si ni hivyo? Biashara yake ni vizuri, amefuata zile sharti za biashara, hakuna kukopesha, hakuna hivyo, hakuna kula katika pesa ya biashara, ndio utafaulu. Sisi wengine hatutaki kuelekea kibla, hatutaki kutafuta nyakati bora, hatuangalii chakula chetu tunakula ni cha halali ni cha haramu, sisi bora tule tu. Tutakuja kuona katika hadithi Mtume anasema nini kwa mtu ambaye kwamba anakula haramu, dua yake inakuwaje? Kisha miongoni mwa kukubaliwa dua ama miongoni mwa adabu za dua, khafdu saut, kupunguza sauti, sauti yako iwe chini, baina aljahri walmukhafata, baina ya kudhihirisha na kuficha, iwe kati na kati, si juu wala si chini. Lima ruya an Aba Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qadimna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falamma danawna min al-madina kabbaru wa kabbara an-nas ورفعوا أصواتهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم أيها الناس إن الذي تدعون ليس بأصم ولا غائب إن الذي تدعون بينكم وبين أعناقكم رقابكم. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayh. Alipoingia Saidina Musa Ash'ari atuambia, walipoingia pamoja na Mtume Madina, kabbar, Mtume alipiga takbir, wa kabbara an-nasu ma, na wale waliokuwa pamoja nao wakapiga takbir, warafau aswatahum, wakainua sauti zao kumwomba Mwenyezi Mungu. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ayuha nnas, enye watu, inna alladhi tad'una laysa biasami wala ghaib, yule mnayemuomba sio kiziwi wala sio mtu uko mbali, yani si kiziwi wala hayuko mbali na nyinyi. Inna alladhi tad'una bainakum wa baina anaqikum riqabikum, yule mnayemuomba yuko karibu zaidi na nyinyi mfano wa shingo zenu na koo zenu, shingo na mabega, yuko karibu zaidi, si ndio? Imana Mwenyezi Mungu ako karibu na wewe, bali kwenye Qur'an anasema nini? Huwa aqrabu minkum min hablil warid, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu zaidi na sisi kuliko hata ule mshipa wa roho. Hii roho mwanadamu imeshikiliwa na mshipa mdogo sana, na uko kwenye, basi Mwenyezi Mungu uko karibu zaidi kuliko hata ule mshipa wako wa roho, yani kuliko hata roho yako. Kwa hiyo msipate tabu kutoa sauti kubwa, ombeni kwa heshima na adab, muombeni kwa tawadhu, muombeni kwa unyenyekevu zaidi. Kisha ya tano kabisa tuambiwa an la yatakallafa bisaji, usijikalifishe kwa saji. Saji ni yale kutafuta maneno ya kufanana fanana, kumaliza na bebe, kumaliza na rere, yani unaenda kama mashairi vile, ndio kwenda na saji. Si lazima kujitakallufu. Muombe Mwenyezi Mungu kwa lugha yoyote, Mwenyezi Mungu anasikia, Mwenyezi Mungu anajua. Hakuna lugha ambayo kwamba hajui, amezungumza hizo lugha. Kwa hiyo usijilazimishe wewe hujui Kiarabu na lazima utakuomba kwa Kiarabu, utapoteza wakati wako. Omba vile unavyoweza, na Mwenyezi Mungu anasikia kila aina lugha. Ndio Mola asema kwenye Qur'ani, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin, muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa heshima hali ya juu, Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kupita mipaka. Mada ya dua ni ndefu sana, kulingamana na muda haututoshi. Inshallah kwa leo tukomee hapa, na kuna vitu vingi hatujavisoma kama ahadith na ayat za kuonesha fadla za dua. Inshallah tukipata muda tutakuja kueleza zaidi kwa upana.